Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa, na mimi nikasema si mbaya, nitahakikisha kila kitu ambacho bwana kinajitokeza huku na kusogezea. Ni baada ya hii story ya mrembo Rahima Haruba kuweza kufanya interview na kuulizwa kuhusiana na skendo ambayo inasambaa kuwa yeye anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz na ni side chick wa muda mrefu. Rahima akasema hapana, yeye atoki kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini watu wanasema hapana, ni anaficha tu kwa sababu yeye pia amefichwa. Kwa hivyo ni siri juu ya siri, hawezi kusema kuwa anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz wakati yeye ni mchepuko na siku zote waga amefichwa. Lakini watu wanasema huyu mrembo anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Mrembo anasema Diamond sio type yake, sio type ya mwanamume ambaye anamtaka. Anasema yeye pia hawezi kutoka na wasanii, yeye hawezi kutoka na msanii, anataka mtu ambaye ni low key na sio msanii maarufu kama Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachilia mbali na umaarufu, sio aina ya mwanaume ambaye Rahima anadai anamuhitaji katika maisha yake. Lakini watu wanasema hapana, hayo ni maneno tu, lakini Diamond Platnumz anatoka kimapenzi na huyu mdada. Watu wamekuja na kumpa pole ZUCHU kwamba bwana ZUCHU atasalitiwa mpaka kome. Cause Diamond Platnumz kila siku anazidi kuongeza listi ya wanawake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto wa Kimakonde huyo hanaga kazi mbovu kitandani. Akasema kwamba tulikubaliana kuwa ZUCHU ndio king'ang'a. Anasema kumbe kuna wengine pia. Huyu akaja akasema kwamba yani Diamond Platnumz bwana kumwacha Hamisa, kamuacha Hamisa mzuri balaa I say. Bado anatembea na viduku. Anasema kwamba bado anatembea na viduku. Wanawake wazuri kibao tena level kubwa kabisa, ila bado Chibu yupo na wanawake wa uchochoroni. Anasema mimi ndo maana mastaa wa Bongo bwana si wapendi. Yaani mtu kama Diamond Platnumz sasa hiki kitoto cha nini? Huyu akaja akasema pia kwamba level kubwa madanga maarufu atabaki nao hao hao, wanawake wanaojielewa ndo wanamuacha wanamfirisi hizo mali anaringia mshenzi yule. Anasema level kubwa madanga maarufu atabaki nao hao hao, wanawake wanaojielewa ndo wanamwacha wamfirisi hizo mali anazoringa nazo mshenzi yule. Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema du, anasema kwamba kazuri sana lakini pia hakana maringo. Kwa sababu kwamba ZUCHU viatu vyake ni vibovu, anasema kwamba katupa havitaki tena. Huyo akaja akasema Sanchiki. Sanchiki ndo nini? Ndo side chick. Yeye akasema pia kwamba anasemaje? Anasema si kweli. ZUCHU kashavichoma moto na majivu, katupa baharini. Huyo akaja akasema kwamba yani utadhani ajui vile. Huyo akasema pia kwamba anasema kwamba na huyu pia hana kalio nyie. Huyo akaja akasema kwamba nilijua Ayra Starr. Huyo akasema pia kwamba haka kadodo bwana ni kazuri yani. Akasema kwamba hivi kwa nini ZUCHU anateseka hivi kwenye penzi la Diamond Platnumz? Kwa nini asitafute mwanaume wake akawa naye maisha yakaendelea? Kwa sababu kwamba she is so very beautiful. Akasema pia kwamba sasa side chick vipi na mwamba yuko single? Akasema kwamba kwa nini lakini Joyce wawawa, ila Kazuchu kazi kanayo aisee. Akasema pia kwamba huwezi mrusha ZUCHU roho kwa sura hii ya dege mrejesha wahamiaji haramu wale wa Trump. Huwezi mrusha roho ZUCHU kwa sura hii ya dege mrejesha wahamiaji haramu wale kwa Trump. Huyu akaja akasema kwamba haya watu wa Mtwara Chuno tuna wakilishwa huku na homgelo wetu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kazi anayo ZUCHU mtoto wa Khadija Kopa. Huyu akaja akasema huyu pia Diamond Platnumz kapiga kama hamjui. Kwa sababu kwamba nasemaje?
Nasema huyu akaja akasema pia kwamba vipipi utamu vipo. Okay. Huyu akaja sasa pia kwamba wacha Zuchu achitiwe tu jamani. Kasa kwamba alafu mnataka Mondi achuje kila siku, Mondi kila siku, kila kitu Mondi. Anasema ukilala ukiamka Mondi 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 Mondi. Au akaja akasema kwamba huyu ameita Diamond Platnumz bosi, kwa hivyo ana mkulaga. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa Zuchu amfate na huyu. Yakasema pia kwamba jamani leave Zuchu alone. Yakasema pia kwamba nimepata jibu la swali langu, kumbe siku zile talatala. Anasema kwamba nilipomuona nikahisi kitu, ole wake mtu aguse komenti yangu. Yakasema pia kwamba Wamakonde wanawakilishwa. Huyu akasema pia kwamba ila Bongo bwana mnapenda umbea ise. Yakasema pia kwamba katoto ka 2000 alafu sio ka kuongea. Anasema tangu yupo jitegemee. Anasema story inayokumbuka alikuwaga hana maziwa kipindi nipo form 4, alikuwaga form 2 akawekaga nguo hiyo siku kwenye maziwa. Matroni alipomuona alimtembeza madarasa yote ili tu tumuone. Sasa hivi kapo viral kenyewe, ila kazuri since way back. So huyu hapa anasema kuwa akimfahamu tangu yupo jitegemee. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema Zuchu apige chini mijino ajibrandi apate mzungu asepe zake kama Vanessa. Zuchu apige chini mijino ajibrandi apate zake mzungu asepe zake kama Vanessa. Kwa sababu kwamba huyu ni nani tena jamani?